Amehama makanisa na makanisa, anasema makanisa yanakwaza, yanakwaza, yanakwaza.
They have shifted churches.
Shida sio makanisa, shida ni roho ya bahari unayotembea nayo.
The problem is not the church. The problem is the marine spirit that you're walking with.
Akitendewa jambo dogo
If small thing that is done to them, it's like they've died.
utafikiri ameuawa. Anawaka kama pilipili namna hii,
They start to speak loudly.
yuko tayari kurevenge.
They are ready kulipa kisasi.
Ana hasira ipitayo kawaida.
They have an extraordinary anger.
Je, uko hapa?
Are you here?
Unasema najitahidi kujizuia mchungaji, hata Mungu anajua.
And you say, I try many times, Pastor, and even God knows.
Hii haihitaji kujizuia.
This does not need you to hinder yourself.
Hii ni roho inayotakiwa kutoka ndani yako.
This is a spirit that needs to be casted out.
Roho ya bahari imefungamanishwa na hasira ipitayo kawaida.
The marine spirit is connected to anger.
Biblia inasema huyu jamaa alikuwa
The Bible says this man,
akipita kwenye hiyo njia, akikukuta
when he finds you on the way,
anakurarua.
he cuts you.
Je, uko hapo ni mkali kama pilipili?
Are you here?
Na ukali wako sio ukali unaojenga wakati wote, ni wa kubomoa tu.
And the way that you have this anger is just to destroy.
Ulikasirika mpaka ukaacha ile kazi.
You are angry until you left that job.
Ulikasirika mpaka ukaacha ile ndoa.
You are angry until you left your marriage.
Ulikasirika mpaka ukaondoa kwenye kile cheo.
You are angry until you left the title.
Roho za bahari zinahusika na kucontrol eneo la hasira
Marine spirit, they are involved to control an area of anger that is beyond measure.
ipitayo kawaida. Biblia inasema hapana mtu aliyekuwa anaweza kushindana na huyu Mgerasi,
The Bible says that there is no one that used to fight with these Gadarenes.
wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
And there is no one that could tame him.
Roho za hasira.
The spirit of anger.
Kuna watu wako hapo wamevunja mahusiano mpaka wamejivunja wao wenyewe.
There are people that are here that have broken relationship until they broke themselves.
Hasira.
Anger.
Kaa vizuri unisikilize. Hasira zipitazo kawaida
Anger that is beyond measure.
ni tafsiri ya kuwa na vita
That means you have a battle with marine spirits.
na roho za bahari. Raha, hasira za ghafla na za ovyo.
Anger. Sudden anger.
Wako watu hapa wameacha kazi ovyo kwa hasira.
There are people that have left their job carelessly because of anger.
Hey. Wengine wameacha makanisa, walikuwa hadi na vyeo makanisani.
Others had titles in the churches.
Niliwaambia siku moja, ujasiri wowote usio na kujali ni kiburi.
I told you one day, any confidence that has no care is pride.
If you practice any confidence without care, that's a pride.
Kama ukiwa na ujasiri wowote bila kujali, hicho ni kiburi.
Tofauti ya kiburi na ujasiri uko hapo.
The difference between confidence and pride.
Kiburi hakina kujali tena.
Pride has no care.
Unasema kwa hapa waliponifikisha sijali kitu.
You say, to the point that I've reached, I don't care anymore.
Unasahau wewe ndio mkuu wa chuo.
You remember that you're the head of this university.
Ukiachia hapo,
When you leave that university,
sio tu Daniel utakuwa umemkomoa, umeharibu mifumo ya watu wengi.
it's not that Daniel, you have destroyed the systems of many people.
Nimekutolea tu mfano. Unasahau wewe ndio mchungaji kiongozi.
You forget that you're a senior pastor.
Unasahau wewe ndio mke kwenye ndoa.
You forget that you're the wife in your marriage.
Unasema nilipofika sijali chochote.
You say, where I have reached, I don't care anymore.
Ujasiri wowote usio na kujali, that's what we call pride.
Any confidence that lack care, hicho ndio tunaita kiburi.
Yaani mstari mwembamba kati ya ujasiri na kiburi ni kujali.
That the thin line between confidence and pride is care.
Unasema hivi, mimi nikiacha kuimba hapa sasa hivi na nikaacha,
You say, if I leave to sing here,
watu wangapi watajeruhika?
how many people are going to be harmed?
Unafika mahali unasema mimi sijali kitu tena.
You say, I don't care anymore.
Ukiona namna hiyo, jua tayari kuna mahali umepiga, hiyo roho imenyanyuka, inafanya vita na wewe.
When you see like that, just know that spirit has been risen and it is doing battles with you.
Mwangalie jirani yako, mwambie ujasiri wowote
Tell your neighbor that any confidence
usio na kujali ndani yake, basi hicho ni kiburi cha uzima.
that lack care, that is pride.
Mtu mwenye aliyeshinda kiburi
A person that overcame pride, they have a spirit of care.
ana roho ya kujali kidogo. Mwambie jirani yako jali kidogo.
Tell your neighbor, care a little bit.
Ongea na huyo ndugu ya mwingine hapo, kuna mambo ameshaamua, mwambie jali kidogo.
Care a little bit.
Yaani hapo nimetoa unabii kwa mtu aliyekuja hapa mara ya kwanza.
I've given a prophecy to a person that came here for the first time.
Amefika mahali anasema hapa nilipofika sijali mtu,
They reached to a point where they're saying, I don't care about anybody.
sijali kitu tena.
I don't care about anything anymore.
Unafikiri umeumizwa, kumbe tayari umeshajengewa kiburi ndani yako.
You think that you've been hurt, but pride has been created in you.
Alama ya pili, unapambana na vita
The second sign that you're fighting with the battle of marine spirits.
za roho za bahari. Kuwa na ugomvi na shari kila wakati na watu.
To have conflict all the time with people.
Yaani kuna watu
That they're people,
ni majeshi yanayojitegemea,
they are legions that are independent.
wana shari kila wakati.
They have conflict all the time.
Umekutana na wale watu ambao kila kitu wanataka, yani nakwambia kama ni mchumba kila siku mna kelele, mnapigiana makelele.
Have you met these people? If it is a fiance, every day there is noise in the house.
Hey, utafikiri ni panya aliyekanyagwa mkia.
It's like a rat.
Hajuagi kutulia.
They don't know how to be calm.
Ugomvi na shari.
Conflicts and quarrels.
Mwangalie jirani yako,
Look at your neighbor.
mwambie wewe ni chanzo cha ugomvi kila wakati.
Are you the source of conflict all the time?
Kuna watu wako hapa wanajua ndio chanzo cha ugomvi kwenye ndoa kila siku.
There are people that know they are the source of conflict in their marriage every day.
Yaani kwa kweli yeye ni chanzo cha vurugu.
That truly they are source of conflicts.
Hii ni tafsiri ya kwamba una vita na roho za bahari.
This means that you have battles with marine spirits.
Huyu jamaa alikuwa akikuona hata unakatiza njia za makaburini anakupiga jiwe la kisogo.
This person, even if he saw you to pass the ways of the tombs, he used to throw stones at you.
Akikuona tu huyo anakukimbiza.
If he sees you, he chases you.
Kuna mtu mmoja aliwahi niambia, mchungaji niombee.
One person once told me, "Pastor, pray for me."
Nikamuuliza nini, akasema nisipopigana sisikii kama nina raha.
And I said, "What is it?" Said, "If I don't fight, I don't have joy."
Na ananiambia nipigane mpaka ning'ate mtu nione damu.
And he says, "I need to fight until I see blood."
Wangapi wamewahi kusikia watu wa namna hiyo? Hii ni tafsiri ya kwamba una vita na roho za bahari. You are possessed with what we call marine spirit.
This means that you have a battle. Unamilikiwa na roho za bahari.
Anakuambia mimi nikipigana na mtu
He says, "When I fight with someone,
simwachi mpaka nimeng'ata.
I don't leave him until I gnash him.
Nikiona damu sasa najisikia vizuri.
When I see blood, I feel better."
Hii ni tafsiri una vita na upo kwenye roho ya bahari.
This means you have a battle and you're in marine spirits.
Unahitaji deliverance.
You need ukombozi.
Ni sawa na Mgerasi.
It's like the Gadarenes.
Alama ya tatu,
The third sign,
kujitenga katika maficho.
to separate yourself.
Yaani hao ni wale watu ambao wanapendaga kujificha.
There are people that like to hide themselves.
Umekutana na mambo hapo unasema ngoja nikae mahali sitaki mtu ajue nilipo.
Have you found yourself where you're saying, "Let me hide where people don't see me"?
Tabia za marine spirit.
That is the character of roho za bahari.
Wangapi wananielewa? Yaani kuna watu ambao wana tabia ya kujificha,
There are people that they have a character to hide,
hasa wanapokutana na mambo fulani fulani.
especially when they meet certain things.
Wanapenda kukaa mafichoni.
They like to stay in hideouts.
Yaani simaanishi kuonekana,
I don't mean to be seen.
Na maanisha mtu anayependa kujificha ficha.
I mean a person that likes to hide.
Na hasa anajijua kuna mambo huwa yanamfanyaga anajisikia kaa mbali na watu.
And they know that there are things that they always tell themselves, stay away from people.
Kanaenda kanajifungia chumbani, kanatulia.
They go and hide in their room and stay calm there.
Kanalia, Kanalaumu, Kanalaani, Kanatukana.
They cry. They blame. She curses. She blasphemies.
Lakini kwa sababu saa zingine ameokoka hayo mengine hayafanyi, lakini kanafanya kulia tu.
But because she's born again, she just cries and shuts down all her phones.
Kanazima na simu zote. Oh yeah. Kwa jina la Yesu utatoka huko.
Amen.
Mgerasi alitengwa na watu.
The Gadarenes was separated from people.
Wewe jaribu kufikiria wewe ni mchungaji, yani unakutana na hali ya namna hiyo, unamfanyia hadi baba yako wa kiroho, hadi mchungaji anayekulea.
Try to think you're a pastor. You're even doing to your spiritual pastor, even to the pastor that mentors you.
You need to know you are not normal.
Unahitaji kujua
You are not normal.
hauko sawa.
You are under a serious marine warfare.
Uko chini ya vita za roho za bahari.
Na ukicheza zinaweza kukutoa kwenye nafasi, zinaweza kukuondoa.
And if you play, they can take out from your position.
Wengine wanaondoka hadi kazini, anakaa mpaka akishafukuzwa kazi ndo anatokea,
Others even leave their jobs until they are dismissed at work. That's when they appear.
anaanza tena kulia, mimi hivi ni vipi jamani, nilikuwa sielewi.
They start to cry again. I didn't understand.
Sikiliza, una shida ya marine spirit.
You have a problem
Hii ni vita ya marine spirit.
of roho za bahari. This is a battle of marine spirits.
Na mara nyingi hao watu wanapokaa huko, sio watu wanasema is a personal healing, personal healing.
And many times, these people, you say, this is a personal healing.
Mara nyingi hao watu wakikaa huko ndio wanabakwa kwenye ndoto.
Many times, these people, when they stay there, that's when they are raped in their dreams.
Maanake shetani si ametaka faragha na wewe.
That means Satan needed a private time with you.
Oh yeah. Wazee wa maficho mpo au hampo? Amehama makanisa na makanisa, anasema makanisa yanakwaza, yanakwaza, yanakwaza.
They have shifted churches.
Shida sio makanisa, shida ni roho ya bahari unayotembea nayo.
The problem is not the church. The problem is the marine spirit that you're walking with.
Akitendewa jambo dogo
A small thing that is done to them, it's like they've died.
utafikiri ameuawa. Anawaka kama pilipili namna hii,
They start to speak loudly.
yuko tayari kurevenge, ana hasira ipitayo kawaida.
They are ready kulipa kisasi. They have an extraordinary anger.
Je, uko hapa unasema najitahidi kujizuia mchungaji, hata Mungu anajua.
Are you here? And you say, I try many times, Pastor, and even God knows.
Hii haihitaji kujizuia.
This does not need you to hinder yourself.
Hii ni roho inayotakiwa kutoka ndani yako.
This is a spirit that needs to be casted out.
Roho ya bahari imefungamanishwa na hasira ipitayo kawaida.
The marine spirit is connected to anger.
Biblia inasema huyu jamaa alikuwa
The Bible says this man,
akipita kwenye hiyo njia, akikukuta
when he finds you on the way,
anakurarua.
he cuts you.
Je, uko hapo ni mkali kama pilipili?
Are you here?
Na ukali wako sio ukali unaojenga wakati wote, ni wa kubomoa tu.
And the way that you have this anger is just to destroy.
Ulikasirika mpaka ukaacha ile kazi.
You are angry until you left that job.
Ulikasirika mpaka ukaacha ile ndoa.
You are angry until you left your marriage.
Ulikasirika mpaka ukaondoa kwenye kile cheo.
You are angry until you left the title.
Roho za bahari zinahusika na kucontrol eneo la hasira
Marine spirit, they are involved to control an area of anger that is beyond measure.
ipitayo kawaida. Biblia inasema hapana mtu aliyekuwa anaweza kushindana na huyu Mgerasi,
The Bible says that there is no one that used to fight with these Gadarenes.
wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
And there is no one that could tame him.
Roho za hasira.
The spirit of anger.
Kuna watu wako hapo wamevunja mahusiano mpaka wamejivunja wao wenyewe.
There are people that are here that have broken relationship until they broke themselves.
Hasira.
Anger.
Kaa vizuri unisikilize. Hasira zipitazo kawaida
Anger that is beyond measure.
ni tafsiri ya kuwa na vita
That means you have a battle with marine spirits.
na roho za bahari. Raha, hasira za ghafla na za ovyo.
Anger. Sudden anger.
Wako watu hapa wameacha kazi ovyo kwa hasira.
There are people that have left their job carelessly because of anger.
Hey. Wengine wameacha makanisa, walikuwa hadi na vyeo makanisani.
Others had titles in the churches.
Niliwaambia siku moja, ujasiri wowote usio na kujali ni kiburi.
I told you one day, any confidence that has no care is pride.
If you practice any confidence without care, that's a pride.
Kama ukiwa na ujasiri wowote bila kujali, hicho ni kiburi.
Tofauti ya kiburi na ujasiri uko hapo.
The difference between confidence and pride, pride has no care.
Kiburi hakina kujali tena. Unasema kwa hapa waliponifikisha sijali kitu.
You say, to the point that I've reached, I don't care anymore.
Unasahau wewe ndio mkuu wa chuo.
You remember that you're the head of this university.
Ukiachia hapo,
When you leave that university,
sio tu Daniel utakuwa umemkomoa, umeharibu mifumo ya watu wengi.
it's not that Daniel, you have destroyed the systems of many people.
Nimekutolea tu mfano. Unasahau wewe ndio mchungaji kiongozi.
You forget that you're a senior pastor.
Unasahau wewe ndio mke kwenye ndoa.
You forget that you're the wife in your marriage.
Unasema nilipofika sijali chochote.
You say, where I have reached, I don't care anymore.
Ujasiri wowote usio na kujali, that's what we call pride.
Any confidence that lack care, hicho ndio tunaita kiburi.
Yaani mstari mwembamba kati ya ujasiri na kiburi ni kujali.
That the thin line between confidence and pride is care.
Unasema hivi, mimi nikiacha kuimba hapa sasa hivi na nikaacha,
You say, if I leave to sing here,
watu wangapi watajeruhika?
how many people are going to be harmed?
Unafika mahali unasema mimi sijali kitu tena.
You say, I don't care anymore.
Ukiona namna hiyo jua tayari kuna mahali umepiga, hiyo roho imenyanyuka, inafanya vita na wewe.
When you see like that, just know that spirit has been risen and it is doing battles with you.
Mwangalie jirani yako, mwambie ujasiri wowote
Tell your neighbor that any confidence
usio na kujali ndani yake, basi hicho ni kiburi cha uzima.
that lack care, that is pride.
Mtu mwenye aliyeshinda kiburi
A person that overcame pride, they have a spirit of care.
ana roho ya kujali kidogo. Mwambie jirani yako jali kidogo.
Tell your neighbor, care a little bit.
Ongea na huyo ndugu ya mwingine hapo, kuna mambo ameshaamua, mwambie jali kidogo.
Care a little bit.
Yaani hapo nimetoa unabii kwa mtu aliyekuja hapa mara ya kwanza.
I've given a prophecy to a person that came here for the first time.
Amefika mahali anasema hapa nilipofika sijali mtu,
They reached to a point where they're saying, I don't care about anybody.
sijali kitu tena.
I don't care about anything anymore.
Unafikiri umeumizwa, kumbe tayari umeshajengewa kiburi ndani yako.
You think that you've been hurt, but pride has been created in you.
Alama ya pili, unapambana na vita
The second sign that you're fighting with the battle of marine spirits.
za roho za bahari. Kuwa na ugomvi na shari kila wakati na watu.
To have conflict all the time with people.
Yaani kuna watu
That they're people,
ni majeshi yanayojitegemea,
they are legions that are independent.
wana shari kila wakati.
They have conflict all the time.
Umekutana na wale watu ambao kila kitu wanataka, yani nakwambia kama ni mchumba kila siku mna kelele, mnapigiana makelele.
Have you met these people? If it is a fiance, every day there is noise in the house.
Hey, utafikiri ni panya aliyekanyagwa mkia.
It's like a rat.
Hajuagi kutulia.
They don't know how to be calm.
Ugomvi na shari.
Conflicts and quarrels.
Mwangalie jirani yako,
Look at your neighbor.
mwambie wewe ni chanzo cha ugomvi kila wakati.
Are you the source of conflict all the time?
Kuna watu wako hapo wanajua ndio chanzo cha ugomvi kwenye ndoa kila siku.
There are people that know they are the source of conflict in their marriage every day.
Yaani kwa kweli yeye ni chanzo cha vurugu.
That truly they are source of conflicts.
Hii ni tafsiri ya kwamba una vita na roho za bahari.
This means that you have battles with marine spirits.
Huyu jamaa alikuwa akikuona hata unakatiza njia za makaburini anakupiga jiwe la kisogo.
This person, even if he saw you to pass the ways of the tombs, he used to throw stones at you.
Akikuona tu huyo anakukimbiza.
If he sees you, he chases you.
Kuna mtu mmoja aliwahi niambia, mchungaji niombee.
One person once told me, Pastor, pray for me.
Nikamuuliza nini, anasema nisipopigana sisikii kama nina raha.
And I said, what is it? Said, if I don't fight, I don't have joy.
Na ananiambia nipigane mpaka ning'ate mtu nione damu.
And he says, I need to fight until I see blood.
Wangapi wamewahi kusikia watu wa namna hiyo? Hii ni tafsiri ya kwamba una vita na roho za bahari. You are possessed with what we call marine spirit.
This means that you have a battle. Unamilikiwa na roho za bahari.
Anakuambia mimi nikipigana na mtu
He says, when I fight with someone,
simwachi mpaka nimeng'ata,
I don't leave him until I gnash him.
nikiona damu sasa najisikia vizuri.
When I see blood, I feel better.
Hii ni tafsiri una vita na upo kwenye roho ya bahari,
This means you have a battle and you're in marine spirits.
unahitaji deliverance.
You need ukombozi.
Ni sawa na Mgerasi.
It's like the Gadarenes.
Alama ya tatu,
The third sign,
kujitenga katika maficho.
to separate yourself.
Yaani hao ni wale watu ambao wanapendaga kujificha.
There are people that like to hide themselves.
Umekutana na mambo hapo unasema ngoja nikae mahali sitaki mtu ajue nilipo.
Have you found yourself where you're saying, let me hide where people don't see me?
Tabia za marine spirit.
That is the character of roho za bahari.
Wangapi wananielewa? Yaani kuna watu ambao wana tabia ya kujificha,
There are people that they have a character to hide,
hasa wanapokutana na mambo fulani fulani.
especially when they meet certain things.
Wanapenda kukaa mafichoni.
They like to stay in hideouts.
Yaani simaanishi kuonekana,
I don't mean to be seen.
Na maanisha mtu anayependa kujificha ficha.
I mean a person that likes to hide.
Na hasa anajijua kuna mambo huwa yanamfanyaga anajisikia kaa mbali na watu.
And they know that there are things that they always tell themselves, stay away from people.
Kanaenda kanajifungia chumbani, kanatulia,
They go and hide in their room and stay calm there.
kanalia, kanalaumu, kanalaani, kanatukana.
They cry. They blame. She curses. She blasphemies.
Lakini kwa sababu saa zingine ameokoka, hayo mengine hayafanyi, lakini kanafanya kulia tu.
But because she's born again, she just cries.
Kanazima na simu zote.
And shuts down all her phones.
Oh yeah. Kwa jina la Yesu utatoka huko.
Amen.
Mgerasi alitengwa na watu.
The Gadarenes was separated from people.
Wewe jaribu kufikiria wewe ni mchungaji, yani unakutana na hali ya namna hiyo, unamfanyia hadi baba yako wa kiroho, hadi mchungaji anayekulea.
Try to think you're a pastor. You're even doing to your spiritual pastor, even to the pastor that mentors you.
You need to know you are not normal.
Unahitaji kujua
You are not normal.
hauko sawa.
You are under a serious marine warfare.
Uko chini ya vita za roho za bahari.
Na ukicheza zinaweza kukutoa kwenye nafasi.
And if you play, they can take out from your position.
Zinaweza kukuondoa. Wengine wanaondoka hadi kazini, anakaa mpaka akishafukuzwa kazi ndo anatokea.
Others even leave their jobs until they are dismissed at work. That's when they appear.
Anaanza tena kulia, jamani, hivi ni vipi?
They start to cry again.
Jamani, nilikuwa sielewi.
I didn't understand.
Sikiliza, una shida ya marine spirit.
You have a problem
Hii ni vita ya marine spirit.
of roho za bahari. This is a battle of marine spirits.
Na mara nyingi hao watu wanapokaa huko, sio watu wanasema is a personal healing, personal healing.
And many times, these people, you say, this is a personal healing.
Mara nyingi hao watu wakikaa huko ndio wanabakwa kwenye ndoto.
Many times, these people, when they stay there, that's when they are raped in their dreams.
Maanake shetani si ametaka faragha na wewe.
That means Satan needed a private time with you.
Oh yeah. Wazee wa maficho mpo au hampo?